Yes, ebana mfuatiliaji wetu it's Didan Young Africans walitengeneza bomu, wekundu Msimbazi wakalivaa, hatimaye wakajilipua. Iko hivi, Simba Sports Club na Kibu Dennis wamemalizana. Amesaini mkataba wa miaka 2 wenye thamani ya shilingi milioni 500 kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Kibu Dennis amemaliza msimu akiwa na goli moja pekee, bao ambalo alifunga kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mechi ambayo wekundu wa Msimbazi walipasuka goli 5-1 pale Lupaso Benjamin William Mkapa. Milioni 300 zitakuwa ni mshahara kwa miaka yote miwili na milioni 150 huo utakuwa ni mshahara kwa mwaka mmoja. Milioni 12.5 huo ni mshahara kwa mwezi. Milioni 200 ni signing fees, kwa maana ada ya usajili. Forward huyo muhimu katika kikosi cha Simba amefunga goli moja pekee la ligi kuu msimu uliopita 2023 2024. Baada ya hapo kilichobaki ni historia na atasalia Msimbazi hadi Juni 2026. Kwa nini Simba viongozi wamemwongezea mkataba Kibu Dennis? Ni kwa sababu licha kuwa hajawa na msimu bora kwenye kufunga, lakini ameonyesha kiwango kikubwa na matumaini ya kuwa mchezaji mzuri zaidi wa kuwasaidia Simba Sports Club kufikia malengo yao kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye ligi ya ndani. Kibu Dennis amekuwa mchezaji bora sana, mchezaji ambaye anapambana, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi nyingi, lakini pia sema Kibu Dennis tatizo lake ni moja tu, nini anakwenda kufanya kwenye kumalizia finishing end product yake, zao lake la mwisho linakuwa ni pua sana, lakini mambo mengine ni mchezaji mwenye energy, ni mchezaji mwenye power, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu sana uwanjani. Basi amelamba milioni 500 za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Awali alikuwa anahusishwa kujiunga na Young Africans, lakini dili hilo limekufa rasmi na atasalia Msimbazi Simba Sports Club.